Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nia za misa wa Kristo wapendwa, familia moja inamshukuru Mungu kwa mema mengi anayowajalia. Pia inamwomba Mungu katika mfungo huu awapatie majibu ya maombi yao. Familia ya Yosefu Magiga Mwita na Sweetbert Mtalemwa inamwombea mtoto wao Jason Joseph Mwita na uzao wao utakaoendelea uwe wenye afya njema, elimu, nidhamu, mafanikio na kumpendeza Mungu. Mkristo mmoja anaiombea familia yake ikawe yenye amani, furaha, upendo, baraka na afya njema, idumu katika sala na ibada. Pia anaiombea familia ya Mwita na familia ya Mtelemwa. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kumwezesha kuanzisha biashara ndogo ya mtandaoni na anamuomba Mungu azidi kuisimamia ikae na kuongezeka katika viwango vya juu. Mkristo mmoja anaombea ndoa takatifu, Mungu amfungue na kumtia imani mwenzie kuhusu kufunga ndoa takatifu ili waache kuishi uchumba sugu na waweze kufunga ndoa takatifu. Kwa ajili ya marehemu Dennis Tonga, Maria Lumato, Eleuteri Tonga, Gervasi Lumato, Richard Tonga, Yusta Tonga, Paulo Kipondamali, imeombwa na familia yao. Kwa namna ya pekee leo tunasherekea mwanzo wa kipindi cha Kwaresma, yaani Jumatano ya Majivu. Katika Jumatano hii ya Majivu huwa tunatafakari na tunaalikwa kila wakati kutafakari mwanzo wa kutafakari juu ya mateso ya Yesu Kristo. Na katika kutafakari huko basi tunaalikwa kusali, kufunga na kujitoa na kutoa vitu kwa watu, na zaidi ya yote kufunga mambo ya ndani ya mioyo yetu. Mwaliko wangu wa Kristo wapendwa ni kwamba tusiwe tunapokea majira haya ya Kwaresima kwa mazoea. Kama mwaka jana tulifanya kitu fulani, mwaka huu tufanye basi kitu cha kipekee zaidi. Kama unafunga, funga kipekee zaidi.
Kama unasali, sali kipekee zaidi, na kama unatoa au unajitoa, jitoe kwa namna ya pekee. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, utujalie sisi waumini wako tuanze vita vya kiroho kwa mfungo mtakatifu, ili katika kushindana na jeshi la pepo wabaya tulindwe na misaada ya kujinyima. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yoeli.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji, kwa maana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani mwake na bibi harusi atoke hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usitoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana.
Ee Mungu, Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
E Mungu, E Mungu, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Nirudishie, rudisha furaha, furaha ya moyo wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako, kitazinena sifa zako.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo kutoka katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Basi wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumba nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aliye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Wakristo wapendwa, kutoka katika somo la kwanza tumesikia kutoka kwa Nabii Yoeli akiwa anatualika vizuri kabisa kwamba tunampaswa kumrudia Mwenyezi Mungu, na kipindi cha Kwaresima, hasa kipindi ambacho tumekianza leo hii cha mwaka 2023, tunaalikwa kwa namna ya pekee tumrudie Mwenyezi Mungu. Na tunapomrudia Mwenyezi Mungu, sio kwa kujionyesha kwamba tunamrudia Mwenyezi Mungu kwa mambo ya nje, bali kwa kufanya kutoka moyoni, kufanya kutoka ndani, na kusali kutoka ndani, kufunga kutoka ndani, na kufanya mambo ya kipekee ambayo kwa namna moja au nyingine yataendelea kutujalia sisi neema na baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa basi tufungapo tujitahidi kwa namna moja au nyingine lile jambo ambalo tunalolifunga litusaidie kukuza maisha yetu ya kiroho, litusaidie kuongeza imani yetu, litusaidie kuimarisha uhusiano wetu katika familia, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, uhusiano wetu katika jamii, na hata zaidi uhusiano wetu katika taifa zima. Nabii Yoeli Anatusihi na kusema kwamba tunapomrudia Mwenyezi Mungu tusiararue mavazi yetu, bali turarue mioyo yetu, akimaanisha kwamba tuiweke mioyo yetu kuwa tayari, tuifungue mioyo yetu katika maisha yetu ya kijamii au katika maisha yetu ya kifamilia. Wakristo wapendwa, kuna wakati mwingine tunaifunga mioyo yetu, tunafunga kabisa mioyo yetu, hatumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yetu, na tunabaki tu tukiwa katika ile hali ya dhambi, hali ya kutokutaka kumrudia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, Nabii Yoeli anatusihi, anasema, irarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Kurarua mavazi yako ni vile kuonyesha tu kwa sura ya nje kwamba unabadilika, lakini ndani ya moyo unafahamu unachokifanya. Naye Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye msamaha, Mungu mwenye huruma, ambaye yuko tayari kila wakati kumkaribisha kila mmoja wetu anayekuwa tayari kumrudia yeye. Hivyo basi, hata kipindi hichi cha Kwaresma ambacho tunakianza leo hii, tambua kwamba Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupokea na hali yako kama ulivyo na udhaifu wako, yuko tayari kukupokea. Je, wewe uko tayari kumrudia yeye na kufungua moyo wako na kumwacha Mwenyezi Mungu afanye kazi ndani ya moyo wako? Tunaalikwa pia tusiwe watu ambao tunajaza vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinatutenga na uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ndani ya mioyo yetu. Tunaalikwa tuwe wepesi wa hasira, tuwe watu wenye huruma, tuwe watu wenye rehema, tuwe watu ambao tunayaacha mabaya, tunapambana na uovu ambao unatokea katika jamii zetu. Ukiangalia jamii inayokuzunguka, sehemu unayofanya kazi, sehemu unayoishi, kwa namna moja au nyingine kuna uovu unatendeka pale. Je, wewe upo tayari basi kupambana na uovu huo kama tunavyoalikwa katika masomo ya leo? Na ndio maana katika mwanzo wa ibada hii takatifu nimesema mwaka huu Kwaresima hii, funga kwa namna ya pekee, sali kwa namna ya pekee, na pia jinyime au utoe kwa namna ya pekee. Hivyo basi upekee huu unaweza kuuonyesha kwa kupambana na mabaya ambayo yako katika mazingira yako, kupambana na uovu ambao kwa namna moja au nyingine unatendeka katika mazingira yako au katika familia yako. Kuwa tayari kuwasaidia wengine, kuwa tayari kuwasaidia wale ambao wanateseka, wale ambao kwa namna moja au nyingine hawana mtu wa kuwasaidia. Hivyo basi kuwa mtu wa kuwasaidia wale ambao kwa namna moja au nyingine unawaona kwamba hawana mtu wa kuwasaidia. Katika somo la Injili tumesikia vizuri kabisa Yesu akiwa anatualika na kutusisitizia juu ya jinsi gani tufanye hivi vitu vitatu, yaani jinsi gani tusali, jinsi gani tufunge na jinsi gani tuweze kutoa sadaka, kujitoa sisi wenyewe, kujinyima na kutoa kile ambacho kwa namna moja au nyingine tumekifunga. Anasisitiza basi, ufanyavyo hivyo usifanye kwa kujionyesha, usifanye kwa kutaka watu watambue kwamba unalifanya hilo, bali fanya na Baba yako aliyeko sirini atakujazi au atakuona na kujalia mema, baraka na yote ambayo unayahitaji. Msamaha wa kweli ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine kila Kwaresima tunaalikwa kutafakari msamaha wa kweli. Hivyo basi, unavyomuomba Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako, unapozikiri na dhambi zako, nawe basi uwe tayari kumsamehe mwenzako. Msamaha unatusaidia sisi kumrudia Mwenyezi Mungu, unatusaidia sisi kuimarika katika maisha yetu ya kiroho, unatusaidia sisi kuwa na amani, amani ya kweli, kuwa na upendo, upendo wa kweli katika familia zetu na katika jamii inayotuzunguka. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya misa siku hii ya leo aendelee kutusaidia basi tunapomuomba msamaha, tunapomrudia, tunapokumbuka kwamba sisi tu mavumbi na mavumbi tutarudi, Kwa kupakwa majivu matakatifu. Hivyo basi nasi wenyewe tuwe tayari kutoa msamaha. Katika ibada hii tutapakwa majivu. Majivu ni ishara ya unyenyekevu, ishara ya toba, ishara ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuhurumie makosa yetu, ishara ya kutuonyesha kwamba sisi tumetoka katika mavumbi au tumeundwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu kutoka katika udogo tu wadhaifu. Hivyo basi tunaalikwa kumrudia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi padri atakavyokuwa au yule ambaye atakuwa anakupaka majivu matakatifu atakavyokuwa anakuambia tubu na kuiamini Injili, unapaswa kuitikia amina. Hiyo amina ina maana nyingi sana na ina maana kubwa sana. Ina maana kwamba umekubali kutubu hasa wakati huu wa Kwaresma na kumrudia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi Wakristo wapendwa, tuungane sote katika ibada hii ya misa takatifu kuombeana ili tuweze kutimiza wajibu wetu, ili tuweze kutimiza maagano yetu na Mwenyezi Mungu hasa kipindi hichi cha Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya kubariki majivu.
Bwana, kwa kutoa dhabihu hii ya kuanza rasmi Kwaresma, tunakuomba kuzishinda tamaa mbaya kwa njia ya matendo ya kitubio na upendo, nasi tukiisha takaswa dhambi tustahili kuwa na moyo wa ibada na kuadhimisha mateso yake mwanao anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana unawajalia kwa wema waamini wako wangojee kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka, hali wametakaswa mioyo, maadamu wanawajibika kwa bidii katika sala na matendo ya upendo, wakishiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu ambayo kwayo walizaliwa upya, waongezwe kwenye utimilifu wa neema ya wana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze kwa nguvu ya Roho wako vipaji hivi, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yohani Bosco, Mtakatifu Petro na Paulo na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tukiisha kuipokea baraka ya zawadi ya mbinguni, tunakusihi iwe kwetu daima sababu ya rehema na wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi tusikilize matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe tusikilize matangazo machache. Ijumaa ya wiki hii tarehe 24 mwezi wa pili, njia ya msalaba itaanza saa 11 kamili jioni. Wasimamizi ni UWAKA na pia watahusika kuhesabu sadaka. Kwaya itakayotuongoza ni Mtakatifu Cecilia, na pia mwanakwaya wa Cecilia mmoja atatusaidia kwa ajili ya kusoma somo. Maungamo yatakuwa saa 11 kamili jioni. Tuombe sana. Tumeongea na paroko kwamba kwa kipindi hiki atatuletea na mapadre wageni. Lengo ni kwa ajili ya kujisafisha. Sisi wote tusafiri kwa Kwaresima tukiwa katika hali ya usafi. Kwa hiyo mapadre watakuwepo wengi wageni, tujitahidi. Saa 11 kamili kitubio kitaanza. Na tarehe 3 mwezi wa 3 2023 njia ya msalaba itaanza saa 11 jioni, yaani wiki lijalo. Wasimamizi itakuwa ni CPT. Kwaya itakayotuongoza ni Mtakatifu Agustino na somo litasomwa na mwanakwaya mmoja wa Mtakatifu Agustino. Maungamo kama kawaida yataanza saa 11 kamili jioni. Na tarehe 10 mwezi wa 3 2023 njia ya msalaba itaanza saa 11 kamili jioni. Wasimamizi watakuwa WAWATA. Kwaya itakayotuongoza ni Yesu Kristo Mfalme. Somo litasomwa na mwanakwaya mmoja wa Yesu Kristo Mfalme, na maungamo yataanza saa 11 kamili jioni. Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 3 2023 njia ya msalaba kama kawaida itaanza saa 11 kamili jioni. Wasimamizi itakuwa ni Uvikai. Kwaya itakayotuongoza ni vijana. Somo litasomwa na vijana. Maungamo yataanza saa 11 kamili jioni. Na tarehe 24 mwezi wa 3 2023 njia ya msalaba vile vile itaanza saa 11 kamili jioni. Wasimamizi ni Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwaya itakayotuongoza ni Mtakatifu Vincent wa Paulo. Somo litasomwa na mwanakwaya mmoja wa Vincent. Maungamo yataanza saa 11 kamili jioni. Ijumaa ya tarehe 31 mwezi wa 3 2023 njia ya msalaba itaanza saa 11 kamili jioni. Wasimamizi itakuwa ni Utume wa Fatima. Kwaya itakayotuongoza ni BMM. Somo litasomwa na mwanakwaya mmoja wa BMM. Maungamo yataanza saa 11 kamili jioni. Kuna tangazo la nyongeza. Jumamosi ya wiki hii tarehe 25 mwezi wa pili 2023 kutakuwa na mkutano wa halmashauri ya walei parokia. Muda itakuwa ni saa 3 kamili asubuhi katika ukumbi mkubwa wa parokia. Wajumbe ni viongozi watatu toka kila mtaa, katekista na wenye viti wa vyama vya kitume ngazi ya parokia. Mkutano huo ni wa uchaguzi. Tunaomba wajumbe wajitahidi kufika bila kukosa. Na wiki lijalo tutagawa bahasha za Kwaresma kama utaratibu wetu ulivyo. Bahasha hizo ni kuweka kile ulichojinyima kwa kipindi cha siku 40. Tuombe viongozi wa mtaa mjitahidi kuja kuzichukua kuanzia Jumatatu, zitakuwa ziko tayari. Mtoe ushirikiano. Tumsifu Yesu Kristo.
Msifu Yesu Kristo. Kipindi hichi cha Kwaresma basi tujitahidi maagano au maazimio tunayoyaweka kuyatimiza. Kwa kawaida ya mwanadamu ni rahisi sana kuweka maagano fulani au maazimio fulani, lakini katika ile hali sasa ya kutimiza maagano hayo au hayo aliyoyaweka inakuwa ni changamoto. Ndio maana basi tunaalikwa tupambane, ni vita vya kiroho. Hivyo basi tujitahidi katika maisha yetu, hasa wakati huu wa Kwaresma, tunapofunga, tunaposali, kama nilivyosema, tusali kwa namna ya pekee, tufunge kwa namna ya pekee na tujitoe kwa namna ya pekee. Nipende kuwapa hongera kwa kuona kwamba tayari tunasali ile sala ya Mtakatifu Inyasi, ile sala baada ya komunyo takatifu. Ni tamaduni ambayo ilikuwa inapotea, lakini sasa hivi naona walao tunasali na tuna hiyo sala kwenye makaratasi. Tujitahidi basi tuwe waaminifu kila wakati, tuwe tunaisali hiyo sala. Tupige magoti tupate baraka. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi, umewajulisha watu wako njia ya uzima wa milele. Tunakuomba wajalie waweze kuwa njia hiyo kukufikia wewe uliye mwanga usiofifia, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nendeni na amani.